Rais Zelensky ametumia mkutano wa jukwaa la kiuchumi duniani unaofanyika Davos nchini Uswisi kuomba silaha zaidi nchini mwake na pia kuwekwa vikwazo vikali zaidi dhidi ya Russia. BBC inasema akishiriki kwa njia ya video kongamano hilo la kwanza la uchumi la dunia kuandaliwa nchini Uswisi katika muda wa zaidi ya miaka miwili baada kutofanyika kufuatia janga la virusi vya Corona. Zelensky alitoa hotuba yake na kusema mgogoro nchini Ukraine unaonesha kuwa msaada kwa nchi inayoshambuliwa ni wa thamani zaidi unapotolewa kwa haraka, huku akitaja silaha, uungwaji mkono wa kisiasa na vikwazo dhidi ya Russia. Amesema kama wangepokea kwa 100% ya mahitaji yao kwa mara moja mnamo mwezi Februari, matokeo yake yangekuwa kuokolewa kwa maelfu ya maisha ya watu. Ukraine inahitaji silaha zote inazoomba na sio zilizotolewa peke yake, alisema Zelensky. Huku akiendelea kusema watu 87 waliuawa mnamo Mei 17 wakati wa shambulizi la Russia dhidi ya kambi moja ya kijeshi kaskazini mwa Ukraine. Na waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin pia amelihutubia kongamano hilo la kiuchumi la Davos na kusema kuwa wakati mapigano yanaendelea nchini Ukraine, juhudi zao lazima ziongezeke na lazima wote wajipange kukabiliana na changamoto zilizoko mbele yao. Ameongeza kuwa vikosi vya kijeshi vya Ukraine vinahitaji msaada endelevu na Marekani imejitolea kusimama na Ukraine kwa muda mrefu. Vyombo vya habari vinasema Austin alisema pia kuwa mgogoro wa Ukraine umehamasisha ulimwengu huru na kwamba tangu uvamizi wa Russia tarehe 24 Februari, zaidi ya washirika wao 40 na washirika wengine kutoka kote ulimwenguni wamejitokeza kutoa msaada muhimu wa kiusalama ili kuisaidia Ukraine kujilinda. Na wakati huo huo, meya wa Kiev nchini Ukraine, Vitali Klitschko, amewaambia viongozi wa kibiashara na serikali wanaohudhuria kongamano hilo mjini Davos kwamba taifa lake linatetea maadili ya kidemokrasia na maisha ya binadamu. Klitschko ameongeza kwamba Ukraine inahitaji silaha na msaada wa kisiasa na kiuchumi.